Naam, nilikwambia kwamba tupo na wageni kibao ambao wanadili na sanaa mbalimbali na leo niko na baba hapa. Baba, shikamoo.
Marahaba bwana, habari yako?
Salama tu, kwema.
Kwema kabisa.
Na tunaona katika mkutano mkuu wa sekta ya sanaa Tanzania. Je, labda kuna watu ambao hawajajua labda nini maana huu mkutano? Unaweza ukawapa free kidogo explanation nini maana yake?
Tunaposema mkutano mkuu wa sekta ya sanaa Tanzania tunamaanisha kwamba ni kama vile tunavyoona mikutano mingine mikuu ya watu wengine wote, kama vile si unakuta vyama vinafanya mikutano mikuu, unakuta labda taasisi nyingine wanafanya mkutano mkuu. Ndio na sisi leo vile kwamba wasanii wote kwa ujumla wetu, muziki, maonyesho, sanaa, ufundi wote na filamu, wote tunakutana hapa ili kuongelea yale yanayotukabili kama wasanii katika sekta ya sanaa. Kwa hiyo lakini leo tumekuja na mada kubwa, sanaa biashara.
Ukiachana na sanaa, tunaona kuna masuala ya sanaa, tamaduni na michezo. Tukirudi kwenye tamaduni na michezo, je, leo wanahusika kwenye haya mambo?
Wanahusika kwa sababu unajua unapoongelea utamaduni unaongelea ndani kuna sanaa, kuna michezo, kuna lugha, kuna mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo michezo wanahusika, utamaduni wanahusika, kwa sababu utamaduni ndio kama mwamvuli mzima hivi vitu vyote. Kwa ndani ya utamaduni ndio tunavipata hivi vitu vyote, sanaa, lugha, sio na mambo mengine mengine. Kwa hiyo wote wanahusika, na ndio maana unaweza kukuta kuna watu wengine wamealikwa kutoka maeneo mbalimbali. Ndio maana hata unaona mgeni wetu rasmi leo ni waziri wa biashara, sanaa, biashara. Kwa aje naye asikie kwamba tunaongelea sanaa katika biashara, sanaa wenyewe aanze kufunguka kwamba kumbe sanaa ni biashara, kumbe sanaa inaweza kuipeleka nchi katika maeneo fulani kuwa biashara. Na ikiwa biashara italeta faida gani katika nchi? Kwa kutakuwa na mada itawasilishwa hapo ndani. Kwa nini tunasema sanaa biashara? Yeah.
Na ukiachana na sekta ambayo inahusika nayo wewe kama uigizaji, kuna sekta gani nyingine ambayo unahisi labda umekuja nayo?
Mimi niko kote bwana. Mimi ukisema kwenye sanaa za maonyesho, mimi ni katibu mkuu sanaa za maonyesho. Lakini mimi vile vile ni mtu wa filamu, nafanya matangazo, naigiza filamu na direct filamu. Kwa niko kwa ukiniambia kwenye ufundi mimi nachora. Ukienda kwenye muziki mimi nimesomea muziki. Kwa niko kote, na ndio maana mimi nasema, mimi wanaambiaga tu mimi ni multi purpose. Kokote mimi naweza nikaingia na nikafanya lolote ninaloweza kufanya. Yeah.
Tunaona kabisa kila jambo ambalo linafanyika linakuwa na faida yake. Je, hili jambo lina faida gani kwa vijana wa Tanzania?
Tunakwenda kuweka utaratibu mzuri wa kuwafanya wapate faida, ndio maana tukaita sanaa biashara. Kwa hiyo kama sanaa biashara, ina maana kila mtu atafanya kazi yake akizingatia kwamba kazi yangu ya sanaa ninayofanya ni biashara. Asifanye kwamba ni kiurafiki na kuja mimi bwana tunaongea biashara hapa, tuongee kishikaji, hatuongee kirafiki. Kwa hiyo hilo ndio tulio kubwa tegemeo tunakwenda kuwafanya vijana wajue sasa kwamba kuanzia sanaa za maonyesho ni biashara, ufundi ni biashara, muziki ni biashara, filamu ni biashara, sio tena kufanya kwa ajili ya kufurahisha.
Neno la upendeleo kwa vijana.
Neno
La upendeleo kwa vijana.
wazingatie kwamba sanaa ni biashara.
Asante.
Asante.